القوي الحميد. الحمد لله القوي العزيز الحميد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. والصلاة والسلام على رسول الله محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ذوي المعاني الصافي. أما بعد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. وبعد، يقول الله تبارك وتعالى في سورة الأنفال حيث قال جل جلاله: واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. ويقول عليه الصلاة والسلام عن فتنة آخر الزمان، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بادروا بالأعمال فتنة، بادروا بالأعمال فتنا كقطع الليل المظلم، يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا، ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا، يبيع دينه بعرض من الدنيا قليل. رواه مسلم. إن شاء الله بعون الله سبحانه وتعالى وبقدرته وبعزته وجلاله, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kumshukuru hapo Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammadin salawatullahi wasalamu alayhi, tuko katika mwezi wa Dhulqaada leo tukiwemo katika tarehe 27, leo tukiwemo katika tarehe ya Dhulqaada mfungo pili mwezi wa Dhulqaada tarehe 27 mwaka 1444 Hijri, tukiwemo katika tarehe ya miladi kama sijakosea 16, tarehe ya miladi ya tarehe 16 kama sijakosea. Leo tutazungumzia anil fitnati akhir zaman. Leo tutazungumzia anil fitnati akhir zaman, kuhusu fitna Huwapata fitna hiyo, huwapata fitna hiyo, alladhina, ambao, dhalamu, wamedhulumu, wamedhulumu nafsi zao, wakaingia katika maasia, wamedhulumu ubinadamu wao kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamedhulumu mazingira yao kutomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuingia katika ufisadi. Wattaqu, ogopeni, tahadharini, jiepusheni na fitna. La tusibanna alladhina dhalamu minkum khasatan, ambayo itawapata ambao wamedhulumu, minkum, katika nyinyi, khasatan, hasa hasa, fitna ambayo haiwezi kuwapata peke yao waliodhulumu. Fitna ile inaenea kwa kila mtu ambaye yuko katika ala wajhi al-ardhi, katika mgongo wa ardhi. Fitna ni nini? Fitna kwa kalima ama ni mtu kuingia katika kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuingia katika uharibifu, kuingia katika machafu. Hiyo ndio fitna. Waalamu, jueni, waalamu, jueni, waalamu anna Allaha, jueni kwa Mwenyezi Mungu harama al-ashyaa, jueni kwa Mwenyezi Mungu ameharamisha zitu. Jueni kwa Mwenyezi Mungu amehalalisha vitu. Kuna vitu Mwenyezi Mungu amevihalalisha na akatuamrisha tutumie. Mwenyezi Mungu kuna vitu ameviharamisha akatuamrisha tuvikatae na kuviepuka vitu hivyo. Mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha urongo. Sisi katika maumbile yetu ya kibinadamu, urongo ndio tumepatana nao, urongo ndio tuishi nao. Mwenyezi Mungu ameharamisha watu kuzini, sisi ndio tuishi na zinaa. Hayo ndio maumbile yetu, hayo ndio maisha yetu. Mwenyezi Mungu ameharamisha shirki, sisi twaishi na shirki, twatembea na shirki, twalala na shirki, twavaa shirki, maisha yetu ni shirki. Hivyo ndio vitu ambavyo ni vingi sikuvitaja, Mwenyezi Mungu ameviharamisha. Kwa amri yake Mwenyezi Mungu ni lazima tuviepuke na tuvielezee watu waviepuke, tuvielezee watu waviepuke. Lakini maumbile ya sasa tukizungumza tuonekana wabaya, tuonekana tupenda kunena, tuonekana tuharibia watu kazi yao. Mmeko kazini nyinyi, nyinyi mkinena mwatuharibia jobu yetu. This is our job.
Nitie tumboni mwangu. Watu wakamwambia chuma ulete. Watu wamelala, anawanga wenzake. Mchana watu wako katika kutafuta maisha, wajaalna laila wajaalna nahara maasha, maisha ya halali, sio maisha ya haramu. Tumeufanya mchana kuwa ni wenye watu waingie kutafuta maisha ya halali, kula vya halali, tafuta vya halali, chuma vya halali. Yeye mwingine ajigeuza paka, aenda kwa duka ya watu kuchuma alete, bimaana achume apeleke kwake, ende akale haramu. Anaingia katika duka kiwangawanga, anachukua anapeleka kwake. Anaingia katika nyumba ya mwenyewe, anaiba kiwangawanga, anapeleka kwake. Mara baada ya siku amefungua wholesale kwa pesa ya wizi ya kujigeuza paka, ajigeuze panya. Kuna panya katika nyumba zingine haziishi, ukiwapiga Suratul An'am wote wanatoroka, kumbe si panya, ni binadamu. Kuna kunguni katika nyumba zingine haziishi, ukiwapiga Suratu Yasin wote utoroka, kumbe si kunguni, ni binadamu. Kuna nyumba zingine umbu mpaka mchana wapo, wakipigiwa Suratu Yunus wote wanakimbia, kumbe si umbu, ni binadamu. Tena binadamu wenyewe lau utawaona watu na ndevu zao, watu wakubwa, wana miaka karibu 100, mguu kabrini, mguu duniani. Lakini huyo huyo muonaye namna hiyo, badala ya tubu arudi kwa Mola wake, ajue kwamba baada ya sekunde nitakufa, yawanga, yaiba, yabaka. Huo ndio ulimwengu wetu wa leo. Watu kuishi katika maasia ndio maendeleo, watu kuishi katika uharibifu ndio kufaulu, watu katika kuishi katika ujambazi ndio mambo leo. Sahihi, ukitaka kufa haraka, zungumzia watu kuacha kuvuta unga, kuvuta unga, kuuza unga. Wafikiri ni unga sima? Wafikiri ni unga ngano? Hapana. Wafikiri ni unga wimbi? Ni unga sampuli fulani, unga ambao kwa kizungu unaitwa the unga of dangerous desire, yaani unga mbaya. Unga ukitumia wasinzia, unga ukila akili yaona mabonde na milima, unga ukila unakuwa si mume si mke, unga ukitumia una mwezi mzima hufai kuoga, ukigusa maji wafa. Hayo ndio maisha ya leo. Ukiwa kinyume na hivyo, utaonekana uko nyuma, ni mshamba, hujaendelea, hujaingia katika Google, hujaingia katika ujini na udevoli. Hayo ndio maisha ya kileo. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina dhalamu minkum khasatan waalamu, jueni kuwa aloyaharamisha Mwenyezi Mungu ni lazima tuyaepuke. Waalamu, jueni kuwa aloyaamrisha Mwenyezi Mungu yafanywe lazima yafanywe.
Subhanahu wa ta'ala shadidul iqab, ni mkali wa kutesa, ni mkali wa kuadhibu. Aya hiyo iko ndani ya Suratul Anfal aya 25. Lakini ufahamu tafsiri ya Kiswahili ina makosa zaidi ya 800. Usiende kuangalia tafsiri ya Kiswahili ukaja kuniambia mbona haikusiwa hivyo. Wewe na tafsiri nyote hamzielewi, nyote hamzipati. Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumzia anil fitnati akhiri zamani, ni kuwa kama Mtume anaona zama hizi, kama kuwa Mtume anaona zama hizi ambazo leo tulio. Utamwona mtu amemchukua ndugu yake akamweka taira. Ukimuuliza kwa nini umemchukua ndugu yako umemfanya taira, akwambia nitabaki lini, nitabaki namna gani mimi kuwa fukara mpaka nife? Ni sharti nifanye ndugu yangu taira nipate mapeni. Nyumba nyingi ingia, utaona watu, mtoto handsome wa kiume, mtoto beautiful wa kike. Ukimwangalia sura, ukimwangalia kichwa, ukimwangalia pua, hujui ni binadamu au ni jini au ni kuku au ni sungura au ni bata. Kamasi za mtoka puani, kamasi za mtoka mdomoni, kamasi za mtoka machoni. Ni binadamu. Akikuangalia hivi watishika, washtuka, washtuka. Kwa nini washtuka? Ana different types katika mwili wake. Kumbe ukimtafutia uzuri yule si binadamu, ni jini. Kumbe ukimtafutia uzuri yule si binadamu, ni pesa, noti. Ukimtafutia uzuri kumbe yule si binadamu, ni shilingi. Ukimtafutia uzuri kumbe yule si binadamu, ni shilingi 10 na 20 na dala na shilingi 50. Kuna mtu hapo ameweka pesa, kuna mtu hapo afuga pesa, kuna mtu hapo afuga ng'ombe na mbuzi, mwisho wa mwezi enda kauze apate pesa. Lakini ukimuuliza waitwaje? Saidi. Waitwaje? Khadija. Ukimwangalia sura na mwili wake, yeye na jini hawana tofauti. Kumbe ni mtu ameweka mwenyewe, anafuga, ameweka banka yake, ameweka akaunti ya banka, ameweka akaunti ya M-Pesa, ameweka akaunti ya akiba, ameweka kibenki chake, anatia shilingi 10 10 na mia mia na alfu alfu, mwisho wa mwezi afungue, achukue pesa atumie. Ndio ulimwengu wa leo huo. Bila kuwa mharibifu utaonekana wewe bado hujaendelea. Ulimwengu wa leo bila kuwa mkora unaonekana hujaendelea. Ulimwengu wa leo bila kuwa wewe una visanamu visanamu kwa nyumba unafuga, wewe bado hujaendelea, ni shamba. Hiyo ndio dunia ya sasa, dunia ya kileo, dunia ya kuishi kwenye udevoli, dunia ya kuishi katika Freemason. Bila ya kuishi namna hiyo, utaonekana bado baba, wewe ni zuka, wewe ni shamba, wewe hujaendelea, wewe utakufa fukara, wewe utakufa maskini. Huo ndio ulimwengu wa leo. Hadhihi hiya dunya al'an, hiyo ndio dunia ya leo ya sasa. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina Kujiepusha na fitna. Fitna ya kileo kaqitai llaili lmudhlimi, fitna ya kisasa ni kama usiku, ni kama kipande cha usiku wa giza. Kaqitai llaili lmudhlimi, ni kama kipande cha usiku wa giza. Mtume achukua fitna ameifananisha na kipande cha usiku mkali wa giza. Tena kuna giza tititi, giza tititi, yani lile giza ambalo lau itakuwa ni giza, basi ukiwa uko ndani ya giza lile mpaka uguse na mkono, na kama mahala kitu wakijua utaelewa kwa mkono, kama kitu ukijui basi ni ile kwambia gwiraye ndiye mwenye arichaye ni uzuzue, kwa lugha ya Kizungu, kwa lugha ya wenyewe. Yusbihu rajula, Mtume asema waingiliwa mtu na asubuhi, mu'minan, akawa ni mumin. Asubuhi yapambazuka, ingia, tuko naye fulani ni mumin. Wayumsi kafiran, jua limemchwea, ameenda kwenye kupiga makofi, haleluya, Bwana asifiwe sana, Mungu ni mwema, Mungu ni mwema. Asubuhi Muislamu ni mumin, jioni amekuwa haleluya, Mungu ni mwema. Ndio ulimwengu wa kileo. Yabiu dinahu biaradhi min ad-dunya, auza dini yake kwa malengo ya kupata dunia, auza dini yake kwa malengo ya kuwa tajiri, auza dini yake kwa malengo ya kuwa devil, aishi katika ufalme wa pesa. Yabiu dinahu biaradhi min ad-dunya, auza dini yake kwa malengo ya dunia. Qalil, tumesema qalil, malengo ya dunia ni machache. Umefuata tamaa, umefuata kitu ambacho ni shay'un dhil, ni dhillun zailin, dhillun zailin, ni kivuli chenye kuondoka. Haya, bahati mbaya wewe umefuata tamaa, fitna imekupata, pesa umepata, umezishika mkononi, umezitia kwa akaunti yako. Baada ya kuzitia, wazipangia kuzitumia, roho malakul maut amekufuata, akwambia, "Sir, my friend, the time is going, I want you to go there akhera." Malakul maut akwambia, sasa hivi, sasa Mwenyezi Mungu amenituma nichukue roho yako. Huna pesa, huna gari ulionunua, huna nyumba mpya uliojenga, huna mke mpya uliomuoa. Baba, I want you to go there akhera there. You must move in the kabri. Lazima uende kaburini. Hauwezi kutamka kumwambia malakul mauti, jana nilipitia farasi nikapata milioni 50, ninaamua kuzipangia maisha, niache angalau at least nipe masaa nizipangie milioni 50 maisha. Utapanga mbele mbele, utajua mwenyewe namna ulivyozipata hizo pesa, utajibu mbele mbele. Tena shukuru, tena shukuru, tena shukuru. Malakul maut akikufuata akwambia roho yako sasa ni kuitoa. Mtu mwovu hashauriwi, fahamu, mtu mwovu hashauriwi. Malakul maut akifika kwa mtu asiojali kumjali Mwenyezi Mungu, malakul maut yafanya kazi yake. Kalla idha balaghat at-taraqi wa qila man raq wa dhanna annahu al-firaq waltaffat as-saqu bis-saq ila rabbika yawma idhin al-masaq fala saddaqa wala salla. Hakuna kusubiri kitu, hakuna kusubiriwa hapo, ni firiti. Malakul Mtu wa kheri, malakul maut anakuja kiheri. Fahamu haya tusemayo ni hakika, si propaganda. Hatutungi maneno tu alifulela ulela la kakitai llaili lmudhlim. Tumesema fitna inakuwa ni kama usiku wa giza. Yusbihu rajula mu'mina, anaingiliwa na asubuhi ni mumin. Mtu anaingiliwa na asubuhi ni mumin. Asubuhi alfajiri imemwingilia, mmeswali naye alfajiri au hakusali alfajiri, lakini hakuritadi. Wayumsi kafira, jua limemchwea, ameritadi, ameingia katika ukafiri. Yabiu dinahu biaradhi min dunya, Mtume asema auza dini yake kwa malengo ya dunia kalil, malengo ya dunia tena machache, ya sekunde, ya dakika. Rawahu Muslim, alikuja hadithi ni Imamu Muslim. Ukisikia hadithi kwa rawahu Muslim, hadithi iko ndani ya Sahihi Muslim. Rawahu al-Bukhari, hadithi iko ndani ya Sahihi Bukhari. Ukisikia hadithi muttafaqun alayhi al-Bukhari wa Muslimu, ya maanisha hadithi iko ndani ya Sahihi Bukhari na pia iko ndani ya Sahihi Muslim. Min alamati akhir zaman, miongoni mwa alama za mwisho, miongoni mwa alama za akhir zaman, zama za mwisho. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yataqarabu zamanu, zama hukaribiana, zama hukaribiana. Ukitaka kujua alama ya zama za mwisho, usitafute mambo mengi, angalia mwaka unakuwa namna gani. Yatakarabu zamanu, Mtume amaanisha mwaka unakuwa kama mwezi mmoja. Mwaka wa miezi 12 ukiupima na ukiujaji unakuwa kama mwezi mmoja. January, February, March mpaka Disemba, kufumba na kufumbua umeisha, umeingia mwaka mwingine. Mwaka unakuwa kama mwezi. Washahru, na mwezi, kalyaumi kalusbui, tumesema na mwezi unakuwa kama wiki. Yatakarabu zaman, zama zinakaribiana karibiana. Ashahru kal usbu'i, mwezi unakuwa kama wiki. Wal usbuu kalyaumi, wiki kama siku moja, wiki ni kama siku moja, na siku inakuwa ni kama masaa. Ninasema kama saa ni moja, na saa inakuwa kama dakika, na dakika inakuwa kama sekunde. Tuliswali alfajiri leo saa 11 na dakika 10. Siku nyingine swali saa 11 dakika 6, dakika 7, pengine na robo waswali. Kuswali tumalize, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullahi, ni dakika 30 au dakika 25. Zamani sio hivyo, zamani sio hivyo. Zamani zama za kutuu, mnapanda mahindi mnasubiri kama mwaka. Ukimzaa mtoto unamsubiria kukua mpaka unasalia Mtume, atakuwa lini huyu? Leo ukimzaa mwana hivi ni Juni, mwezi wa 6. Ukimzaa mwana mwezi wa 4, wa 5, Unajua sababu? Amemlea ndani ya tumbo, yeye mama aangalia vikatuni, mtoto tumboni apata habari ya ukatuni, anakuwa kama katuni. Akimzaa, ukimfanya mkono juu, anapanda na mkono, macho yake yanapanda na mkono. Ukiteremsha mkono chini, naye ateremka na mkono. Ukienda hivi, aenda na hivyo hivyo. Mama ameishi kwa TV akicheza game, mtoto naye anakwenda kama game, akili inakuwa kama game, mazingira yake kama game, macho yanafanya rotating, yanakuwa kama game. TV ni game, mtaani ni game, watu wanaishi game. Hata maisha ya sasa yanaenda kigame, hizi ya game ni kuchallenge nikufunge, unichallenge unifunge. Maisha ya Manchester na Arsenal ndio maisha leo. Ndio kwa watoto wa kileo, watoto wetu wa kileo wote wanakuwa ni watoto wa digital, Google. Wote wakiingia skuli, walimu wa skuli wanawashangaa ni watoto ama mkokoto. Wakija madrasa, walimu wa madrasa wanawashangaa ni vijana ama ni vijana. Ndio maisha yake leo haya. Baada sisi kuondoka au kabla hatujaondoka, tukiwa Mungu atatujalia tuzeeke tupate maona, basi atakuja maisha mengine. Ukimzaa asubuhi, akifika dhuhuri amemea ndevu. Utayakumbuka maneno haya kama kwa sindia kutakuweko. Ukimzaa asubuhi, akifika 12 o'clock saa 6 PM anamea ndevu. Akifika 6 AM, 6 PM anamea ndevu nyeupe. Umeona, asubuhi amea ndevu nyeusi, saa 12 amemea ndevu nyeupe. Siku ya pili anazaa mjukuu, siku ya tatu ana kitukuu. Si dunia sasa hiyo? Hiyo itakuwa si dunia, ni gunia. Kuna dunia kisha kuna gunia. Sasa tuko karibu na gunia, si dunia. Gunia, nafikiri mwelewi maana dunia. Dunia na gunia. Dunia ni hili jua ambalo latoka, hii ndio dunia, tuko kwa kweli. Dunia ni hii mwangaza wa jua unaoangaza, yaitwa dunia. Mwenyezi Mungu akiziba mwangaza wake kukawa na giza, hiyo ni gunia. Mumetoka ndani ya gunia yote. Sasa ukiweko zama za gunia utanikumbuka, nikiweko zama za gunia nitakukumbuka. Sasa tumekaribia zama za gunia. Gunia, Mwenyezi Mungu atutie guniani, kwenye gunia. Ukitiwa kwenye gunia ukifungiwa, nani atakujua kama ni mtu? Kwanza amekunyonga, akutia kwenye gunia. Haya, utazungumza tena? Na ukiwa uko hai, mtu akikutia guniani, hey, baba we, hey, yafa, pumzi zitakatika, kwa sababu lazima upumue. Angalia mazingira sahihi. Wewe mtoto unayemzaa, maliza wiki moja tu, kisha haya nakwambia yafanyie physically and practically and internationally and manually, utaona kweli. Situngi maneno. Kama hujazaa, fanya bidii uzae. Kama umezaa, basi lea kwa uzuri, la sivyo mwana atakunyonga. Lea uzuri, la sivyo mwana atakunyonga. Kama uamini, mwite baba, njoo, kashika njia aenda. Baba nenda, na mwana anakuja, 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 ameharibikia tumboni. Yule aliyemlea tumboni, yeye pia ameharibika. Sasa kinacholelewa na mtu aloharibika, kinacholelewa na mtu aloharibika kinakuwaje? Kinakuwa kimeharibika. Kinacholelewa na mtu ambaye hakuharibika kinatengezeka.
Kwa lugha nyingine ama kwa maalum, wayankusul ilma, na elimu hupungua. Na kupa challenge, mtoto ameanza PP1 mpaka class 8, sasa hii kuna BCE, BCE, sijui BCE, msielewi BCT. Hizo BCE, BCT zimekuja na wazungu, zimekuja kwa watoto wetu, wametupa BCE, CBC, hizo ziko kwenye maskuli yetu ya kileo. Sisi tukifungua macho hatujui CBC wala CBT na CBCU na CBQ, hatujui hizo. Wanaenda skuli mpaka saa 1 usiku. Hiyo ni skuli ama kuadhiniana? Akija Jumamosi arengewe, macho ametoka kama kula miraa. Una nini? Nichoka ustadhi. Hiyo ni CBC. Akifika class 8 manyumba yanuka ubani na udi. Walimu wameingia nyumbani kuomba dua, kumwombea apate kupasi. Mwalimu husoma msahafu mzima. Akiingia hiyo KCPE, KCCCEE, KCPE, zote ni majina, mashallah, wewe utaelewa tu, uelewe. Akiingia hiyo exam kwa lugha ya Kizungu, akiingia huo mtihani kwa lugha ya Kiswahili au ya Kiarabu, amepata E. Amefanya CBCE, amepata E. Na walimu wameenda walimu 10 kumsomea C, kumsomea Suratul An'am. Mungu mjalie huyo apasi. Roho anasema Mungu mjalie huyo afeli, yuanguke huyo. Chuoni hakuja, ataanguka inshallah huyo. Mwalimu akitoka pale amesoma sura karibu 7, 8, 9, karibu msahafu mzima amesoma wote. Basi mwalimu, Mungu akubariki. Mtakula imani nyinyi, mtakula imani walimu. Sasa hii nakupa challenge. Haya utayaona. Ukimwona mtu ankuja kwa mwalimu, nilikuja msomee Qur'ani, basi hakuja kwa akili yako. Wacha nikwambie kweli. Nikuja kwa sababu naumwa na mgongo, naumwa na pua, naumwa na kichwa, naumwa na mafua, naumwa na kifua, na siku 7 sijalala. Nimetumwa na mtibabu. Wafikiri ametumwa, si yeye amekuja, Ameenda kwa mtibabu, ameenda kwa pasta. Sasa kwa pasta kumegongwa mamba. Kwa mtibabu ambaye ni mchawi, mganga wa kuroga, ameenda kwake. Sasa mganga akamwambia huwezi pona, ujuzi wangu umefika mwisho. This ujuzi is at the end, umefika mwisho hapa. Hapa kupoa, nenda kwa imamu, ustadhi atakusomea Qur'ani. Sasa akija akwambia nimetumwa tena, usahau kwamba ameambiwa basi kile usiseme, ficha ficha. Akija hapa, ustadhi, nimetumwa nije, nimeambiwa uje nisomee Qur'ani. Nani alikutuma? Kwa haraka haraka akibambaja maneno utamwona kwambia ametumwa na mtibabu. Mwenye akili ana use is your mind. Una use your mind. Huyu ametumwa na mchawi kuja nimsomee Qur'ani. Haya, muulize, haya unkuja na pesa ngapi? Wallahi mtibabu amechukua shilingi 50,000. Hapa nikuja mweupe, sina hata peni. Unkuja bure. Somea bure. Ameniambia tu nije msomee Qur'ani tu. Yaani na kule mwisho watu tu. Msomee Qur'ani tu. Sasa mwalimu kama ana imani imani kina sisi, haya keti. Aketi tuambie haya Yasin, lakini mwendo kafe haraka. Yasin, mwendo kafe haraka wewe. Sasa akitoka pale haumwambii kafe haraka. Ukisoma Yasin wal Qur'anil Hakim, roho yasema ukafe, ukafe. Maana unipi chochote kutoka hapa mwenyewe kama masaa mawili matatu, mganga amempa 50, mimi ni bure, mimi nitakula imani, basi na wewe ukafe. Yasini muue huyu, Yasini muue huyu. Akitoka pale mtu amekuwa kushikwa na kifafa amekufa. Kwa tangazo, mwalimu amemuua mamangu, mwalimu amemuua babangu. Mwalimu hakumua babako, babako amekwenda kutaka bure, Mganga ampeleka shilingi 50,000, kwa mwalimu ameenda bure, yeye kama yeye amebeba kanzu lake na kikoi chake na dera lake, ameenda kwa mwalimu bure. Ndio maana akaenda akawa bure, akaja kaburini. Mwalimu amemwapiza. Ndio maneno hayo, ndo wayankusu ama wayunkasu lilma, elimu hupunguzwa, hata wakisoma watu hawaelewi. Ndio zama hizi, hata akisoma hawaelewi, hata wakisoma. Na kupa challenge mimi, mwanangu kwa class 8, mwambie mwanangu kule kazini nimeambiwa uandikie barua kizungu, haniandikie barua kizungu. Baba sijui aanzaje hiyo barua kizungu. Ni mtoto ndo hajui barua ya kizungu. Mimi kuna mjomba, niambia mjomba, kuna mahala pataka watu security, na wewe kazi ya security ya kufaa, lakini sharti mkifika pale uzungumze, my name is Hussein, my name is Buya Godana, uzungumze kizungu. Mjomba utaweza? Ambia mjomba, isipokuwa hiyo kizungu sikiwezi. Na wewe mjomba mwenyewe ni form 4 material, my friend. Mimi sikufika hata 2 material, lakini kizungu na kufuru. Mjomba ki form 4 kizungu hajui. Kizungu singuzenguana tu, koroga changanya au mambo yaende. Mjomba si ukufuru, ambia sijui kizungu. Wallahi mjomba ana form 4. Kuja kufungua karatasi lake ni D. Haya, umesoma kuanzia class 1 mpaka form 4 umpata D. Si unaona hakusoma? Wanasomana huko skuli, wanasomana skuli. Mtu akienda university, mtoto wa kiume mpaka mbake mwenzake, na yule wa kiume naye mbake wa kike, wa kike mbake wa kiume, wabakane. Ndio wanaambia kuna somo la kubakana skuli, liko somo hili, kufundishana uharibifu, kufundishana uzinifu. Ni kitabu na kalamu na subject iko kwenye ubao, watu mashallah wanafundishana, na usiku kunafanya practically, physically. Sababu mtoto amefika class 8 na 7 na 6 amepewa mpira wa kondom ndani ya begi. Unaenda kufanya nini mpira wa kondom ndani ya begi? Na yeye mtoto ako na miaka 13, 14. This condom is kufanya nini ndani ya begi? Tunaona kwamba hapa walimu wa skuli wanafundisha watoto kufanya mapenzi wakiwa wadogo, kisha utoka skuli saa 1 usiku. Kuna masomo ya saa 1 usiku. Nenda kaangalie barnamij au timetable ya skuli, haina saa 1 usiku. Mwanangu, mbona kuja saa 1? Mwalimu anasema kuna games. Games? Si games hii. Kugemiana hii. Kuna gema huko. Na wallahi ukiwa lezilezi baba, ukiwa lezilezi mama, mtoto wa kike ata baada ya kufunga skuli amekuja kama jilbabu yake ni kubwa, hutomjua. Disemba mkifungua skuli zikifungwa zafunguliwa, anakuzalia mjukuu wa blue na green na yellow. Mwanangu, mjukuu wa green nimempata wapi? Si ni mwalimu amenizawadia. Umeona mwalimu amemzawadia. Wewe ulikuwa ukijua ni tuition, ukijua ni games. Haya, kumbe games na tuition imeingizwa tumboni zote. Umezaliwa mjukuu. Sema alhamdulillah, hata kama ni wa blue wa green, unasema alhamdulillah, mwanangu apata mjukuu. Hautamnyonga. Lakini hukuwa careful for that. You lazy, my friend. Umekuwa lazy, ndio mtoto akuletea mjukuu wa blue na green. Lakini ungekuwa careful, subutu. Mtoto akifika mwambie fungua jilbabu, nikuangalie tumbo liko separate ama limefura. Kila siku akiingia mwangalie. Siku fungua sehemu yote, mwambie toa jilbabu nikuangalie tumbo limefura ama liko separate. Likiwa liko separate, mwambie mamake enda naye chumbani, fanya mambo yako. Mama na msichana wao ndani ya chumba wanapimana hewa na pressure. Mambo ni hayo. Alhamdulillah. Hawezi kukuzalia mjukuu wa blue wala green mpaka utamuoza, utamuozesha na mume wa halali kabisa. Lakini mababa tumekuwa mabuda. Sisi mababa tumekuwa mabuda sote.
Hawa ni Mayuda. Sasa umemfunza Kizungu, mtoto anajua Kizungu, Kiswahili hajui tena. Wallahi kuna nyumba ukiingia, kuanzia mjukuu, mtoto, msichana, nyanya, babu, wajomba, wote ni this go come, kuja sit down and sleep, wote kwa nyumba. Wewe ukiingia hujui Kizungu ni mshamba. Come, you mgeni, come sit down, take your drink water and drink, don't worry. Wewe ufunga macho uangalie, soma Kizungu, utabaki hivyo hivyo. Ni zama za Kizungu hizi, usipojua Kizungu utabaki hivyo hivyo, utakuwa waingia tukano, wewe wacheka, you are fool, you are foolish man. Yes, yes, good, good, good. Watukanwa zuka we. Hii si zama hizi, zama za ukorofi hizi. Wana Abi Huraira, nikimalizia maneno, msicheke, ni msiba huu. Wana Abi Huraira radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mtume, hadithi iliyopokea na Abu Huraira, Mtume asema yati ala nasi zamanun, zitakuja kwa watu zama, ma yubali rajula, hajali mtu, min aina asaba almalu min halalin au haramin. Rawahu al-Bukhari, yani hadithi imepokewa na Imam al-Bukhari ndani ya Sahihi Bukhari. Tumesema yati, zitakuja ala nasi, kwa watu, zamanu, zama hizi hizi za uzungu hizi za uzungu hizi hizi, ma yubali rajula, hatojali mtu, min aina asaba almalu, wapi ameapata, namna gani ameachuma mali. Mradi ametoka alfajiri, ameenda kupiga kabari, amepata mali, ametia mfukoni. Mke wangu leo nipata 50,000, nimetia farasi mke wangu, usiulize, chukua, nunua dera, nunua TV, nunua kitanda cha 10 by 10, nunua tiles weke kwa nyumba, nunua mke wangu. Baada ya dakika 10 kuja zingine, kumbe amenyonga mtu. Watu wanalia huko huku wanafurahia. Badala mke amuulize, jana kwa fukara, leo umepata 50,000 mume wangu, ah, mkono ambia mashallah, mume wangu, congratulations kwa kizungu, congratulations. Na mwanaume afurahi kifua, mke wangu niombe dua, utakwenda kufa we. Yati ala nasi zamanu, zitakuja kwa watu zama, mayubali rajula, hatojali mtu, min aina asaba almalu, namna gani ameyachuma mali, ameyapata mali, hajali mtu, muhimu apate kula, hata kinyonga, hata kidhulumu, hata kiua, hata kiroga, hata kifanya cha kuchuma ulete, mradi amepata pesa, ametia mfukoni, wala hakuna mwenye kumuuliza. Ndo zama hizi za leo. Mtume kama unaona, wallahi sisi shagala bagala sisi, Mungu aturahamu. Min halalin au haramin, hii ni haramu nimeipata au ni halali? Ndo zama hizi. Mradi amepata pesa, amechuma, yuala, anua kanzu, anua dera, anua gari, anua TV, anua kitanda, anua kikombe, bakuli, yalla. Kujua hii haramu halali, haa. Mambo leo, mambo leo. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imam Bukhari. Tumalizie. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema sayati ala nnasi sanawati, zitakuja kwa watu, itakuja kwa watu miaka hii sasa hii khadaatin, wahadazi wengi, wahadazi, warongo, matapeli ni wengi sana, kila kipembe, kila mtaa. Yusaddiqu fiha alkadhibu, yusaddiqu fiha alkadhibu, yule mkweli ndio anaambiwa, yule mrongo ndio anaambiwa ni mkweli huyo. Yule tapeli namba moja, mrongo namba moja, ndio mashallah, hadha sadiqun, huyu mkweli huyu. Wa yukadhabu fiha sadiqu, na yule mkweli ataambiwa hakuna kitu hapa, mjua huyu hakuna kitu hapa, mrongo huyu, huyo ndo mkweli, lakini mama anakuwa vice versa, bilaks.
Inakuwa vice versa, mkweli anakuwa mrongo na mrongo anakuwa mkweli. Ni zama hizi, ni zama hizi. Wayutamanu fiha alkhainu, yule khain ndo anaaminiwa, yule dhalimu ndo anaaminiwa, anapewa mapesa mengi. Yule khaini ndiye anapewa ufunguo wa banka, yule khaini ndo anakuwa rais wa nchi, imekuwa rais wa nchi. Haya, gasi inakuwa shilingi ngapi? Shilingi 50. Haya, sasa rais uteremshe. Sikusema gasi, nimesema mtungi wa gasi. Sitapeli huyu. Amesema mtungi wa gasi, hakusema gasi. Sasa gasi na mtungi ni tofauti. Sasa gasi bila mtungi takaiye, na mtungi na gasi ni kama pua na mdomo. Mtungi na gasi ni kama damu na mwili na nyama. Lakini akasema, amesema mtungi wa gasi utakuwa 500. Gasi itakuwa ngapi? Tunaona huyu si rais huyu. Huyu ni matatizo huyu. Mungu amrahamu. Wayuhawwanu fiha al-aminu, yule mwaminifu ndio anayedhulumiwa hasa. Yule mwaminifu ndio watu hawajali kabisa naye, ni mwaminifu kikweli, lakini anasema a, kuna mtu hapa. Mwaminifu ndio anafanya vizuka hapa, hakuna chochote anachokijua mwaminifu. Ndio zama hizi, ndio zama hizi. Wayuntaku fiha arruwaibadatu, arruwaibadatu. Hata kilima chenye chatisha, kilima chenye ni kigumu na ni Kiarabu bado. Wayuntaku fiha arruwaibadatu, na hunena yule mtu ambaye asafihu alladhi la aqla lahu wa huwa arrajulu lfasiqi, yule mtu ambaye ndio zuka, haina akili, piti dudu dufudufu, ndio natoa hoja hilo mbele za watu, ndio najua kutoa maaya. Mimi mwajua nini? Huku ametia mdudu green, huku ndani atafuta qala Allah Taala. Huu ni mtu wa peponi huu, hata peponi pia huko huu, peponi pia huko. Yani atoa maaya kwambia huo mtu wa miraa hata peponi huko, basi huko huo thubutu. Akwambia sisi wamesema na pombe ladhatu lisharibina, hata pombe pia liko. Basi pombe hili wewe zuka mpombe lingine, khitamuhu miskun, pombe lingine si hili. Na miraa kama iko itakuwa ni thubutu. Hiyo kila waangalia mbili mbili, dua ni mlima, panda mlima, sijui ni bonde, sijui anguka ndani, sijui wazama. Hii si hizo hizi. Mtu mwingine akija kwambia ustadhi, kila siku majini usimamia watatu, nisomee dua majini watoke. Kumbe si majini, ni zile nyasi zimegeuka zimekuwa majini za mwangalia. Maana amezia nyingi, ametumia nyasi, akatumia bigiji, akatumia njugu, akatumia pilipili, akatumia magadi. Sasa kichwa kimelepuka, akwambia ustadhi, na majini watatu kila siku mchana usimamia mbele yangu. Ni miraa baba, wacha, si majini. Zuka we. Utaka dua? Utaomba dawa. Akwambia nina majini. Sizama hizi wallahi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa sallallahu ala khairi khalqihi sayyidina Muhammadin wa alihi wa